Na ndiyo maana hata Mungu katika surati Nisa alikuwa anasema kuhusiana na watu kung'ang'ania masala ya eneo fulani, kazi ya dawa imekuwa ngumu, hawamuelewi, biashara imekuwa ngumu. Mungu anasema alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Wewe umeng'ang'ania hapo hapo tutandika maputo hivi, ardhi ya Mungu haikuwa pana, mukatoka mulipo mukahamia kwingine. Watu lazima wabadilishe upepo. Kwa hiyo kutoka Taiba kuja Yathriba, Mtume kaenda pale na ardhi ikabadilishwa jina, yaani ile kuonekana faida za kuhama ilianza kwenye ardhi. Lile eneo lilibadilika mpaka jina likaitwa Madinatul Munawwara, ni mji uliotiwa nuru. Ule mji peke yake ulibarikiwa. Lakini na hali ngumu alizokutana nazo Mtume Maka, kukosa amani yake binafsi, ambayo tukisoma sheria tuna kipengele tunaambiwa lengo la pili katika malengo ya sheria, hifdhu nafsi min daruriyati lislam, kulindwa mwanadamu ni katika vitu lazima katika Uislamu. Yaani ukiwa mwalimu, ukiwa imamu, ukiwa khatibu, unatakiwa uhakikishe unapambana mwanadamu alindwe, awe katika amani. Ni lengo la pili katika sheria. Soma. Ukisogea lengo la tatu ni nini? Hifdhul mali min daruriyati lislam, kutunza na kulinda mali za watu ni katika vitu lazima katika Uislamu. Hali haikuwa shwari, wale walioingia katika Uislamu pale Maka na mali zao walikuwa hawana amani. Mtume anahama na kuwashauri watu, wametoka matajiri wakubwa waliokuwa Maka wamehamia Madina, wamekwenda kutajirika kwa muda mfupi maradufu, na wale wajasiriamali wadogo wadogo walikwenda kutajirika kwa sababu ya amani na utulivu walioupata katika ardhi ya Madina, Yathriba, wao wenyewe, mali zao, familia zao.